Naitwa Flora Barakana, ni msimamizi wa soko la Bwilingu, tunaita soko jipya kwa sababu tumelifungua hivi karibuni na wafanyabiashara wameweza kuingia kuanzia tarehe 27 na tarehe 1 tumeanza operation ndogo ndogo katika soko hili. Soko hili limekuwa na mwitikio mkubwa sana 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 kutoka kwa wafanyabiashara, lakini na wananchi wa kawaida ambao sio wafanyabiashara. Tumepokea wafanyabiashara mpaka sasa karibia 950 kwa biashara mbalimbali ambazo wanafanya. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Mwanzoni wakati tunaanza kukadiria wafanyabiashara tutakaoingia katika soko hili tulikuwa tunakadiria watu 500 mpaka 600. Lakini mpaka sasa tuna watu 957. Ina maana hiyo ni kwamba makadirio yamekuwa, yani watu wamekuwa wamezidi makadirio. Kwa sisi kwetu hiyo ni mafanikio makubwa. Kwa sababu mwisho wa siku tunavyojua kadri watu wanavyozidi kuwa wengi ndio ukusanyaji wa mapato utakuwa mwingi na tutaweza kupata fedha kwa ajili ya maendeleo ya Chalinze yetu. Tukumbuke hiki ni chanzo kikubwa cha mapato ya ndani ya halmashauri ya Chalinze. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba tunapoendelea kukusanya tutawafikia watu katika miradi mbalimbali. Tuna mahitaji katika ujenzi wa shule, tuna mahitaji katika vituo vya afya, tuna mahitaji katika jamii zetu katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo kiasi tutakachokusanya hapa kitaunganika na viasi na kiasi kingine katika vyanzo mbalimbali ili kuhakikisha tunaendelea na maendeleo katika halmashauri yetu ya Chalinze. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru kwanza wananchi kwa mwitikio mkubwa, lakini pia nishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuona jambo hili na kuliwekea nguvu, kwa sababu lazima kuna mipango na inatekelezwa. Kwa hiyo ni mipango ambayo ilikuwepo na imetekelezeka na mpaka sasa hizi tumeanza kufanya operation katika soko hili la Chalinze.
Na vipi kuhusiana na kuna wafanyabiashara wengine wa maduka bado hatujaanza kuona wakiingia, vipi hili likoje?
Ni sahihi ni kwamba soko hili kwa jinsi tulivyolijenga ni tulitaka tuanze kwanza kuhamisha watu waliokuwa kwenye ile soko la awali ambao wengi walikuwa hawana frame, lakini katika hizo frame zilizopo ambazo tunasema ni maduka, kuna watu ambao ni wahanga ambao wanatakiwa waingie pale katika zile frame. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kwanza hawa watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo wanapata maeneo na wakishatulia, kwa sababu hawa ambao ni wa frame tayari tunawafahamu, ni rahisi kuingia. Na tukumbuke kwamba soko letu tumetoa mwezi mzima wa watu kufanya kazi ili waangalie biashara yao inaendaje, lakini pia na watu wao waweze kuwaona, kwa sababu kama unapohama mpaka mteja wako akutafute akuone inachukua muda. Ili kuwasaidia wafanyabiashara tumewapa mwezi mzima. Kwa hapa kinachofuata sasa ndo tunahamia kwenye maduka. Na maduka yale ni kitu chepesi tu, ni mtu anapewa duka lake na control number. Hatutakaa tena kupanga kama tulivyopanga hao wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo ndio maana mnaona tunafanya delay kwenye maeneo hayo. Tunatarajia mpaka kufika tarehe 16 tuwe tumemalizana kabisa na hao wafanyabiashara wengine wadogo wadogo wa sokoni. Alafu tarehe 20 tutakuwa tumemalizana na ugawaji wa frame. Mpaka sasa tuna frame 37 ambazo ziko kamili na tuna frame kama 11 ambazo tunamalizia kujenga. Kwa hiyo tutakapokuja kugawa ile ni nyepesi tu, ni kwamba ni jina la mtu na frame yake. Ndio maana mnaona kwamba hatuja base sana kule. Lakini pia katika hiki kipindi kabla tujaanza kulipa ushuru, tuna operation zinazoendelea, tuna masuala ya usafi, ulinzi, lakini pia na umeme. Kwa hiyo tunatarajia wafanyabiashara kwa sasa watakuwa wanatoa hiyo michango midogo ambao kwa kuanzia tumeanza na shilingi 300 kwa wale ambao tayari wameshafungua biashara zao na wanafanya biashara. Lakini tumetoa pia wiki moja kwa wale wote ambao wamepewa maeneo wahakikishe maeneo yao yameshajengewa na mzigo upo kwa maana ya kufanya biashara, ili tutakapogundua kwamba kuna eneo ambalo walifanyia biashara mpaka baada ya wiki moja tuweze kuwaweka wale ambao wamekosa maeneo.
Na vipi kuhusiana na hii surface ambayo inaonekana mvua ikinyesha Mbeleni huko mambo yanaweza yakawa mabaya kifupi.
Ndio hivyo.
Hebu tumhakikishie msikilizaji, lakini pia mfanyabiashara wa hapa Chalinze, ni lini serikali ama halmashauri itaboresha ama hata kuweka sakafu, kusakafia hili eneo ambalo watu wanalitumia?
Tumeanza taratibu za awali. Kama mnaona pale nje tumeshamwaga dasti. Ina maana pale tunazuia hilo tope. Na barabara kubwa zote nadhani ndani ya hizi siku mbili tutamwaga dasti. Na zile barabara zetu zote ndogo. Tumeomba wafanyabiashara kila mmoja katika eneo lake aweze kuhakikisha anaacha uwazi ambao sisi tutafika kuweka dasti. Kwa hiyo tunaanza leo, tutashughulikia barabara ya geti kuu inayotoka chooni na tutaendelea katika mageti yote makubwa. Kwa barabara zetu zote ndani ya hizi siku mbili zitakuwa tayari zimeshakuwa na dasti. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na eneo ambalo litakuwa na adha ya mvua, yaani mvua zitakapotokea watu wakutane na tope. Lakini kama tunakumbuka wakati tunaanza katikati hapo ya soko tulishamwaga kifusi. Kwa hiyo yale maeneo ambayo ni korofi tutahakikisha tunawekea kifusi vizuri, na mvua kama itanyesha yale maeneo yote ambayo yatakuwa na changamoto ambayo labda tutakuwa tujayafikia kwa kuzania hayatakuwa na changamoto, tutayawekea kifusi. Kwa hiyo ndio tulionao, lakini tuna mipango ya mbele zaidi ambayo tunatarajia kuweka hizi paving blocks baadaye ndani ya soko lote. Kwa hiyo ni mipango ya baadaye ambayo tutaweka kidogo kidogo mpaka tutakapokamilisha. Kwa hiyo yote ni katika kukinga adha hiyo ya mvua kama mvua itatokea.
Na vipi kuhusiana na soko kufanya kazi masaa 24, hili mmelionaje kama halmashauri?
Bado tunaangalia kwa sababu ukisema unafanya soko masaa 24 unatakiwa ulinzi, kuimarisha ulinzi. Kwa hiyo bado tunaliangalia mpaka saa hizi wafanyabiashara wanafanya mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo ni hatua tulikuwa tunataka tufunge saa 12, tumeweka mazingira masafi na taa zipo za kutosha, tunafika mpaka saa 4. Kwa hiyo tunatarajia kama tutaendelea zaidi ya hapo, ni mikakati tu, ni kujipanga. Tutaangalia uhitaji, je, kuna uhitaji wa kufanya masaa 24? Kama uhitaji hakuna, tunaishia saa 4 na masaa mengine ni kupokea mizigo. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanaoagiza mizigo yao kutoka mbali, kama magari yanafika usiku tutawaruhusu kushusha, lakini kama hayafiki usiku watashusha asubuhi. Ila biashara mwisho ni saa 4 kwa ajili ya ulinzi na kuangalia mali za watu.
Sawa, mimi nikushukuru sana Bwana Flora Barakana, labda kama una neno la kuambia wananchi.
Mimi nawashukuru wananchi na waomba tu kwamba wafike ofisini. Sasa hizi tuna ofisi hapa hapa sokoni. Wanapopata changamoto yoyote wafike ofisini, tunaangalia namna ya kutatua. Na kama wana changamoto ambayo itakuwa nje ya uwezo wetu, tutaifikisha kwenye maeneo yanayoweza kusolve matatizo hayo. Lakini kwa sasa tuko hapa, tunapatikana sokoni, ofisi ya meneja. Ukifika getini unauliza ofisi ya meneja, utaletwa na mtu yoyote. Kwa utakapofika hapa utasikilizwa changamoto yako na tutakupa majibu.